Kuja. Twende ya mwisho. Wana Simba, ubaya, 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 ubwela, ubwela. Simba, Simba. Asanteni sana ndugu zangu wana Migombani, nitazungumza kwa dakika chache nikiwa nimekaa kwa ajili ya ndugu zetu waandishi wa habari ili waweze kupata vizuri sauti. Baada hapo watatupisha ili tuweze kuzungumza wenyewe kwa wenyewe na tuweze kuonana. Kwa hiyo kuweni na subira kidogo, tuwape haki yao ndugu zetu waandishi. Baada hapo tutazungumza wenyewe kama familia ya Simba Sports. Lakini kabla sijaanza kuelezea yale ambayo yametukusanya hapa kama wanasimba pamoja na viongozi wote ambao wamefika hapa kuanzia ngazi ya Simba Taifa, Simba Mkoa, Simba Wilaya pamoja na viongozi wa tawi jipya la Simba Migombani Minazi Mirefu, kwa heshima na taadhima naomba nitambue uwepo wa mwalimu wangu ambaye amenifundisha shule ya msingi Yombo na ni mwana Simba mwenzetu, amekuja kwenye tukio hili, na kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kumkabidhi zawadi kutoka Simba Sports Club kwa kunilea, kwa kunifundisha na hii leo kuja kujumuika nasi katika hafla hii ya uzinduzi wa tawi hili. Mwalimu Umba, nakuomba ukaribie hapa.
Imeshakaa vizuri hiyo. Ehe. Asante sana mwalimu. Umenilelea kijana vizuri. Ana nidhamu nzuri huyu. Asante sana mwalimu. Ndio nampa jeuri.
Asante mwalimu. Kwa hiyo viboko vyote ambavyo tulichapana, zawadi yake ndio hiyo jezi. Alinifundisha darasa la tatu na ndo alikuwa mwalimu wa darasa la 3A shule ya msingi Yombo. Na watu wote wanaosomaga darasa A wanakuaga na akili, ndio mimi sasa. Wajinga wajinga na wewe wengine walikuwa D huko, C wamebanana. Sisi cream tulikuwa A chini ya mwalimu Umba. Watu wana Simba. Na ndo raha ukifundishwa na mwana Simba mwenzio. Ukifundishwa na mwalimu nyuma mwiko Ni nadra sana kuelewa na kufaulu, lakini ukifundishwa na mwalimu mwenzio wa Simba, unakuja kuwa mtu hatari sana baadaye. Ndugu zangu wana Simba wa Migombani, ninayo furaha kubwa sana hii leo kuja kujumuika nanyi, kwanza kama mitaa ya nyumbani, lakini pili kama wana Simba. Nilipopewa taarifa kwamba Migombani wanahitaji kuzindua tawi, nikasema itakuwa ni wakati mzuri sana kwenda kujumuika nao kwenye uzinduzi wa tawi hilo, kwa sababu kwanza ukiachilia nyumbani, lakini tunataka Kiwalani yote hii Simba Sports Club tuikamate iwe ni Kiwalani iliyo chini ya Simba Sports Club. Na kwa shamra shamra hii za uzinduzi ambazo zimefanyika hapa, pasina shaka ya kwamba Kiwalani hii imetawaliwa na wanasimba na inaongozwa na wanasimba. Hongereni tawi hili kwa uzinduzi na maandalizi, na maandalizi yamekuwa ni makubwa sana, na hii ndio inaonyesha ukubwa halisi wa Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Migombani, hongereni kwa kuanzisha na kuzindua tawi. Kilichobaki ni kulifanya tawi lenu kuwa tawi kubwa, ni kulifanya tawi lenu kuwa tawi hai. Na ili kulifanya kuwa tawi hai, maana yake ni lazima muwajibike kulitunza tawi lenu. Tawi kuwa hai ni kushiriki matukio yote ya Simba Sports Club pamoja na kushiriki mipango yote ya Simba Sports Club kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya taifa. Hivi sasa tawi hili la Migombani linaingia kuwa ni mwanafamilia rasmi wa Simba Sports Club. Hii maana yake ni kwamba sasa, kuanzia sasa mtakuwa mkiongozwa kwa misingi, taratibu, kanuni na sheria za klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanzia sasa hamtaishi tena kwa makadirio yenu, bali mtaishi kwa miongozo ya taasisi yetu ya Simba Sports.